Nuru ituwakie milele, yani kama kawa. Tushirikishe vidole vyetu katika kuvunja chawa. Tulizana tuendeshe bila kuzamisha ngalawa. Niepushe na machozi, come on, nikumbatie kwa lala unono. Good night. La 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 mama. Lala salama eh? Lala unono. Have a good night. Ominia siti chokoleti. Wewe ndio nyota na reli kwenye simu yangu. Ukitoweka sipati vifurushi. Unalipendezesha jiji la mapenzi. Sitamani tena kurudi bushi. Napata hasira za kuzidisha upendo. Wewe ni chanzo cha kunifanya nibadili maneno kuwa matendo. Nimekuwa mbili kasorobo, kwa penzi lako nimechizika.
Habari tamu yangu. Siku nzuri sana leo, kama ilivyokuwa ada, basi tunakutana katika ule mchaka mchaka wa episode zetu, na leo ni jawabu la moyo.
Baharini nimeshindwa kupiga mbizi.
Tupo katika hii ni episode ya 14. Inawezekana saa hizi ukawa unanisikiliza kwa uzuri kabisa kupitia channel yetu ya YouTube. Hapa namaanisha kwamba Juma Ngoma PF, huko Kenya, Uganda, wapi, Saudia au South Africa. Asante sana. Lakini vile vile kwa wewe rafiki ambaye unaitegea sikio saa hizi moja kwa moja 101.1 Sua FM, niseme kwamba upo mahali salama sana, na bila kupoteza muda basi tukumbushane mambo yalikuwaje katika episode ya 13. Ebane, katika hadithi hii hapa ya jawabu la moyo tunamzungumzia sana mtu mmoja anakwenda kwa jina la Jotham. Na Jotham yeye alikuwa ni mwanamitindo hivi, lakini mwisho siku akaja akakutana na jamaa mmoja ambaye anaitwa Mr. Raju, ambaye yeye kazi yake ilikuwa ni kuteka, yani alikuwa anafanya kazi za utekaji wa wanawake. Akawa amemwelewa sana Jotham kutokana na vile ambavyo yupo, akaona atamfaa sana katika shughuli zake. Huku na huku Jotham akawa amesainishwa mkataba, na sasa hivi basi tulipoishia ni kwamba alikuwa yupo maeneo ya Kawe Beach. Ametulia pale. Baadaye akamwona msichana mmoja mrembo sana ambaye huyu amefanana kimtindo na dada yake ambaye anaitwa Pamela. Huku na huku akawa amemsogelea mpaka akaenda kumgusa pale, kumsemesha. Yule dada kugeuka hivi, bwana, kumbe amemfananisha. Lakini dada yule anaitwa Paulina. Akapiga stori nyingi sana na Paulina, lakini mwisho wa siku akawa amechagua kumsaidia Paulina kutimiza ndoto yake. Paulina alikuwa na ndoto ya kuwa mwanamitindo, lakini kwa sababu mtu mzima Jotham yupo katika kiwanda cha mitindo, aliona kwamba hakuna kinachoshindikana, ni vema amsaidie. Lakini kigezo kikubwa sana alichokitumia ni kwamba dada yule Paulina amefanana sana na dada yake Pamela. Sasa tunaendelea leo katika episode ya 14. Kumbuka hadithi hii hapa nzuri kabisa ya jawabu la moyo inatungwa na kusimuliwa na Juma Ngoma ambaye ndo huyo hapa unaisikia sauti yake. Oh, tamu yangu, my blood. Okay, tunaendelea ni kwamba anasema kwamba Jotham alimfikisha Paulina hadi Kinondoni studio. Kumbuka kwamba walikuwa katika safari na Paulina akawa anamwambia kwamba yeye anaishi maeneo ya Kinondoni studio. Basi alifanikiwa kumfikisha salama hadi Kinondoni pale. Wakiwa ndani ya gari sasa walifanikiwa kubadilishana namba za simu ili iwe mwanzo mzuri wa kuwasiliana. Unajua tena walikuwa wamekutana tu ile juu juu na nini, namba za simu ndio ilikuwa kila kitu. Wiki iliyopita tu yani Jotham alipokutana sasa Na bosi wake ambaye huyu ni mwanamama Vicky Kombani, Alimpa maagizo kwamba alikuwa anahitaji mabinti ambao wanaweza wakashiriki naye katika swala zima la maonesho ya mavazi, kwa sababu kulikuwa na uhaba mkubwa sana wa wadada wanaojishughulisha na shughuli hizi hapa. Basi Paulina ilikuwa ni kama vile ametokea wakati muafaka sana. Na kwa kuwa alisema ana ndoto ya kuwa mwanamitindo, basi Jotham aliona si vibaya akimshika mkono bidada huyu Paulina aweze kutimiza ndoto yake. Muda wa RPC Kipara, ni upande wa pili sasa. Muda wa RPC kuelekea kazini ulikuwa umewadia, lakini siku hii alitakiwa kumpeleka mkewe kwa mama yake, kwani usiku wa kuamkia, yani usiku wa jana kuamkia siku hiyo, alipigiwa simu kwamba mama mkwe huyo, mama mkwe wa RPC Kipara anasumbuliwa na maumivu makali sana ya miguu, hadi anashindwa kutembea. Unajua baby, tangu nimeanza kuishi na mama sikuwahi hata siku moja kumsikia akilalamika miguu inauma. Nashangaa kwa nini maradhi haya yamezuka ghafla namna hii. Alisema maneno hayo Shamila, yani mke sasa wa RPC aliyekuwa garini na mumewe, anamsindikizwa sasa kuelekea kwenda kumuona mama yake. Usishangae mke wangu, miguu ni maradhi ambayo yanawasumbua sana wazee, kwani mama mkwe nikimwona hivi si kama anaitafuta miaka 80 hivi. Hapana baby, mama yangu bado sana, ndio kwanza na miaka 65. Usinichekeshe, kwani unadhani uzee unaanzia miaka mingapi? Mke wangu tayari mama ni mzee kamili kwa sababu ameshavuka miaka 60. Alipiga stori na mkewe kipenzi kabisa RPC Kipara hadi walipofika mtoni kwa Azizi Ali. Sasa naomba nikuache hapa, mwambie mama kwamba nitakuja, yani nikitoka tu kazini nitakuja kuja kumuona. Ila kama tulivyokubaliana, naomba usiondoke hapo kwa mama hadi nitakapokuja kukuchukua, turudi wote nyumbani. Okay? Sawa mume wangu, alijibu Shamila na kuagana na RPC aliyetakiwa kuelekea kazini muda huo. Kutoka hapo katika kituo sasa cha daladala ambapo RPC alikuwa amemwacha mkewe mpaka mahali anapoishi mama yake, sio mbali kabisa. Hivyo Shamila hakuhitaji kupanda pikipiki wala bajaji, alitembea kwa miguu yake tu. Nyumbani sasa walikuwa wamemwacha house girl wao Tina, ambaye walikuwa wanaishi naye kwa upendo mkubwa. Ukienda bila kuuliza, yani ukienda pale kichwa kichwa tu unaweza kuhisi labda ni ndugu yao wa damu. Ila wapi bwana, kumbe tu ni dada wa kazi, lakini walikuwa wanaishi naye kama ndugu. Shostito, leo kanunue maini na upike rosti kama ile uliyopika juzi. Sisi tutarudi jioni sana. Sawa Tina, eh? Shamila alifanya mawasiliano na Tina kabla hajabisha hodi kwenye nyumba ya mama yake mzazi. Haya, usijali Shostito, alijibu Tina kabla ya kukata simu na kuendelea na majukumu yake ya kila siku. Shamila alikutana sasa na mama yake mzazi ambaye siku hiyo alisema hali yake sio mbaya sana.
Jana ungenikuta, ungenionea huruma mwanangu. Nilikuwa nalia kama mtoto mdogo. Nilijua sasa nakufa. Ah, mama. Yaani wewe ni mwoga sana mama yangu. Ukiumwa kidogo tu unawaza kufa kufa. Basi Shamila aliendelea kuzungumza na mama yake. Mama huyo alikuwa akimpenda sana binti yake. Alitamani hata asiolewe, yani kipindi kile alitamani kabisa asiende popote binti yake ili waishi pamoja, ila jitihada zake ziligonga mwamba, maana baba Shamila sasa ndo alikuwa na sauti ya mamlaka zaidi. Kwa hiyo akawa amemzidi kete pale. Shamila akawa ameolewa na RPC Kipara. Mama, inawezekana na mimi umeshaanza kuniambukiza kuumwa miguu, maana inaniwasha sana miguu yangu kwenye unyayo, alisema Shamila huku akijikuna unyayoni. Hapana mwanangu, kama miguu inawasha inawezekana ukapata safari hivi karibuni. Ah, mama, nisafiri niende wapi mie? Mimi sijui mwanangu utapiga ruti ya wapi, ila utapata safari hivi karibuni. Ndio maana miguu inawasha. Ni kawaida ya wazee wengi kuwa na imani ambazo mara nyingi hupuuzwa na vijana. Hivyo ndivyo ambavyo mama yake Shamila pia alikuwa hivyo. Mara simu ya Shamila iliita. Alipotazama ilikuwa ni namba ngeni. Yaani kwenye orodha ya majina yake ilikuwa haipo kabisa ile namba. Sijui nani tena huyu. Hakuwa na kawaida ya kupokea namba mpya, hivyo aliangalia tu na kuipuuza. Simu ikaita hadi ikakata. Missed calls zilifika 10, yani missed call 10, simu inaita tu, lakini akawa amechunia. Ilipokuwa inaita sasa mara ya 11, mama yake akamwambia, hebu acha dharau mwanangu, pokea tu umsikilize, labda ana shida muhimu, huwezi kujua, inawezekana pia ana ujumbe wako. Ah, mama, unajua watu wengine wanasumbua tu. Unaweza ukapokea simu alafu limtu linakuuliza wewe nani, wakati lenyewe ndo limepiga. Alisema maneno hayo Shamila. Hata hivyo aliamua tu kupokea simu ili amridhishe mama yake.
Mapenzi ni kama basi Uswahilini, ukichelewa upati siti.
Shamila, mimi Mama Godi.
Nimeridhika nayo, nimesahau hata kudai risiti.
Ilisikika sauti ya jirani yake ambaye haikuwa na utulivu kabisa.
Yangekuwa nywele
Kulikuwa na tatizo, yaani ilionekana kama kuna tatizo fulani hivi.
ningepamba super black na kalikiti,
Kunani tena besti?
kutunze kali
Mbona hivyo? Nasikia kama makelele fulani hivi.
songa karibu
Aliuliza Mrs. RPC Kipara ambaye alianza kupata wasiwasi.
wengi wanaingia, hakikisha kwenye 18 hawapiti.
Ah, yaani nakwambia Tina amelipukiwa na gesi.
Na vigelegele
Hapa tupo Mwananyamala hospitali.
kunako ngazi za kibiti, nibemene kwa mara uniweke kunako mithili ya mtoto.
Kwani upo wapi wewe? Ilikuwa ni taarifa mbaya sana kwa mke wa RPC. Hakuamini kama dada yao wa kazi Tina
Mashallah, mahaba nayajua mimi mimi penzi kwenye shamba la miti,
ambaye ametoka kuwasiliana muda si mrefu uliopita kwamba amepata ajali.
sioni haya wala vibaya,
Umeona sasa mambo yenu ya dharau dharau haya,
dhibiti
alisema mama mzazi wa Shamila
baya, chungulia moyo uone kibiti.
ambaye ndiye mtu pekee alimshinikiza binti yake kupokea ile simu.
Mama lala lala
Hizo ndo taarifa ambazo Mama Godi ambaye huyu ni jirani yao pale kina Shamila alikuwa amempatia kwamba Tina Ndio hivyo tena, amelipukiwa na gesi.
no lala mama lala salama.
Alichanganyikiwa sana Shamila kwa sababu
Sweetie chocolate, wewe ndio nyota pekee kwenye simu yangu,
kila alipowahi kusikia kwamba kuna mtu kalipukiwa na gesi, mwisho wa siku mgonjwa huyo hupoteza maisha.
ukitoweka sipati vifurushi, unalipendezesha
Alijua nafasi ya Tina kuendelea kuishi ni ndogo sana.
amani tena uniangushi, napata hasira za kuzidisha upendo.
Alitoka Nduki hadi kwenye kituo cha kusubiria daladala ili hawai hospitalini.
Wewe ni chanzo cha kunifanya nibadili maneno kuwa matendo.
Kitenge alichojifunga Shamila kiunoni
Nimekuwa mbili kasorobo, penzi lako nimecheka baharini, nimeshindwa hizi niokoe katika gharika.
hakikutosha kabisa. Kila wakati kilikuwa kinafunguka, naye akawa anafanya kazi ya kufunga tena. Mungu wangu, nitawaambia nini wazazi wa Tina mimi?
My love, yake dawa ya kudhibiti mahaba
Alisema maneno hayo kimoyomoyo Mrs.
mbawa, tuwakie milele ni kama kawa, tushirikishe vipindi vyetu katika kuvunja chawa sana
RPC. Daladala nazo za Mbagala Makumbusho, Makumbusho Mbagala zikawa hazipiti, zikipita zimejaa na hazisimami.
bila kuzamisha ngalawa, niepushe na
Basi aliendelea kudoda katika kituo kile cha Mtoni kwa Azizi Ali.
tubakie kuwa
Alisubiri na kusubiri, lakini bado gari zilikuwa za shida sana.
maajabu. Nimelala, tukutane juzi, sijabadilika, msimamo wangu pale pale, kwa leo inatosha sana.
Hatimaye ilitokea gari aina ya Noah, nayo inabeba abiria.
Haya, fumba macho tu.
Mwananyamala Makumbusho, Makumbusho Mwananyamala, alipiga debe jamaa ambaye alikuwa konda katika gari hilo.
Mama, lala salama eh?
Bila kupoteza muda, Shamila aliingia kwenye gari na safari ikaanza.
Night. Lala mama, lala salama eh?
Bwana bwana, kumbe gari lile lilikuwa ni la kikosi kingine cha Mr.
Lala unono, have a good night. Kwa meseji kali kabisa mpenzi wako, wasiliana na Ngoma
Raju. Na sasa Shamila akiwa ndani ya gari alishuhudia vioo vya giza, yani tinted, vya gari hiyo vikipandishwa taratibu, vinapanda.
755 896 1 au nicheki Facebook tafuta Juma Ngoma.
Mama yangu, wale abiria wa ndani wote wakambadilikia na kuanza kumkamata kwa nguvu, wakimfunga kamba mikononi na kwenye miguu yake. Shamila mgumu mbishi kweli, yani hakuweza kukubali kirahisi. Alileta usumbufu mkubwa sana ndani ya gari hilo. Ndipo mmoja kati ya wale jamaa akamdunga sindano mke huyo wa RPC Kipara.
Yeah.
Ilikuwa ni sindano ya usingizi iliyomzidia nguvu. Shamila akalala fofofo,
Mapenzi ni kama basi,
huku gari sasa likiendelea kuchanja mbuga.
chelewa upate siti.
Kifupi ni kwamba mke wa RPC naye alikuwa ametekwa.
Nuru yako nimefika nayo, nimesahau hadi kukudai risiti.
Oh, damu yangu, hatari tupu.
Mahaba yako yalikuwa nywele za
Hiyo ni katika episode ya 14.
pamba kinayakiti
Tumeshuhudia basi hali imekuwa mbaya sana, wakati RPC Kipara akiendelea kuumiza kichwa kuhusiana na matukio ya utekaji wa wanawake yanayoendelea katika jiji la Dar es Salaam.
za gari kingi ya simu yangu. 8
Mara mke wake pia ametekwa katika staili hiyo hapo, na wale watekaji hawajui sasa kama waliomteka ni mke wa RPC.
kwa shangwe na vigelegele. Nikupende
Patamu hapo damu yangu. Mambo yatakuwaje? Ni kwamba mimi na wewe hatujui.
mtoto mashallah,
Cha msingi tu tutakutana Jumapili ijayo, lakini wewe rafiki yangu wa YouTube tutakutana Jumatatu katika episode ya 15 ya hadithi ya Jawabu la Moyo.
tosha kunisha wala
Haya bana, baada ya kusema hayo machache, twende basi tukatazame ile kitu tunaita imelink. Katika imelink hapa huwa tunaangazia love message moja kali sana, ambayo hii basi inakuwa imevuja, yani inatoka kama offer tu, ili wewe damu yangu basi uweze kujua naposema love message na kuwa namaanisha kitu gani.
salama eh? Lala unono, good night, lala mama, lala salama eh? Lala unono,
Oh, damu yangu, my blood.
have a good night.
Okay, inasema hivi:
Sweetie chocolate, wewe ndio nyota pekee kwenye simu yangu, ukitoweka pati vifurushi,
fahari yangu ni kubaki nawe leo, kesho na milele yote.
Unalipendezesha jiji la mapenzi, tamani tena kurudi kuishi.
Kama penzi ni umeme wa luku, mwenzio nimelipia uniti zote.
Hasira za kuzidisha upendo, wewe ni chanzo cha kunifanya nibadili maneno kuwa matendo.
Mwanga wa uba utawaka kila siku, miaka nenda miaka rudi, tuzeeke na kufa wote.
Nimekuwa mbili kasorobo, penzi lako limechomeka baharini, nimeshindwa kupiga mbizi.
Nina furaha kwa kuwa upo salama leo. Hakika na kuhakikishia
Niokoe katika gharika, my love, wapi nikatake dawa yako dhibiti mahaba yasije kuota bawa, nuru ituwakie milele na ni kama dawa.
hakuna kabisa mtu mwingine yoyote wa kuweza kukaimu nafasi yako. Nakupenda sana mpenzi wangu, na siku zote nimekuwa na kuhitaji uwe hapa karibu na maisha yangu, uipambe dunia yangu. Ayayayayaya. Haya bwana, hiyo ni Imelink damu yangu. Na Imelink basi inatupeleka katika love message ambazo nimekuandalia usiku wa leo bwana.
Sana tunyeshe kuzamisha ngalawa, niepushe na machozi come on, pozi
Message ya kwanza ambayo tuko nayo hii ni message ya kuweza kumrudisha mpenzi ambaye yupo mbali na wewe, labda amesafiri,
maajabu nikilala tane kwenye ngozi, sijabadilika
umemisi. Sasa kuna maneno fulani hivi ukimwambia ye mwenyewe tu utashangaa anafunga vilago.
Haya,
Hata kama ni mwanamke atakuja kwa nauli yake. Nakwambia haya bwana. Lakini nyingine ni message ya kumtakia asubuhi njema baby wako. Hiyo utamtumia asubuhi. Kwa hiyo ukipata leo wewe itunze tu, alafu kesho asubuhi utamtumia. Basi bwana,
lala mama,
ikiwa unazihitaji hizi message ni rahisi sana. Kuna viwango hapa ambavyo hivi viwango bwana nimeviweka kwa makusudi kabisa ya kudhibiti pia ule usumbufu.
ikiwa unahitaji message kali kabisa kupendeza
Unajua nikisema hapa bwana bure, mama yangu nitakuwa sifanyi kazi yoyote, kazi ni hiyo tu.
nami Juma Ngoma kwa simu namba 0755 875 au
Lakini kwa hivi viwango basi vinapima kwamba je, message hizi kwako ni muhimu. Kwa hiyo kwa wewe ambaye message hizi ni muhimu, basi utakuwa tayari kuchangia katika viwango vifuatavyo. Kwa siku ni shilingi 250. Kila siku utakuwa unapokea love message mbili. Kwa hiyo siku moja tu utapata love message zako mbili na hadithi moja ambayo inaendelea pale, utakuwa unapata. Lakini kwa siku tatu ni shilingi 500. Kwa siku saba, yani wiki moja, ni shilingi 1000, wiki mbili 2000, wiki tatu 3000 na wiki nne ni 4000. Nisikilize sasa vizuri, ni kwamba utaandika wewe damu yangu ambayo unazihitaji, utaandika kiwango ambacho kipo ndani ya uwezo wako. Mfano, unataka kunikomesha mwezi mzima, unataka love message, utaanza pale, utaandika 4000, alafu utaandika jina lako na mahali unaishi, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 826 931. Utaandika kiwango labda unahitaji kwa wiki 1000, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 826
penzi ni chelewa
931. Ukifanya hivyo basi moja kwa moja mimi nitakupatia maelekezo mengine ya mwisho mwisho ili uweze kupata kile kitu ambacho kiko bora zaidi.
nayo nimesahau hadi kukudai
Lakini swala lingine la mwisho kabisa ni kuhusiana na swala zima la YouTube channel yetu ambayo hii inaitwa Juma Ngoma PF. Jamani, inawezekana labda kipindi umekikutia katikati, sawa umechelewa, yani umejikutia tu saizi ndio pap namalizia.
Karibu wanaigizia akili yangu
Wewe usihuzunike kabisa, kwa sababu utaingia pale YouTube alafu utaandika Juma Ngoma PF moja kwa moja utapata episode zote zile ambazo huwa nasimulia hapa ndani, sawa damu yangu.
kwa shangwe na vigelegele kipindi kile zako ghasia za kijiji pembe
Kwa hiyo hakijaharibika kitu. Usisahau tu kusubscribe. Utaona pale picha yangu nimekaa kwa unyonge mwenyewe, nasubiri tu usubscribe pale, sawa damu yangu. Lakini vile vile kwa habari zingine nyingi sana kuhusiana na Juma Ngoma, tembelea tu Facebook na Instagram, natumia jina hilo hilo, andika tu Juma Ngoma PF, alafu like page pale Facebook na Instagram pia ni follow, mambo itakuwa safi sana.
Chukulie moyo uone kijiti
Juma Ngoma PF, sawa damu yangu. Lakini upande wa WhatsApp nipo online muda wote, yani muda huu pia ukicheki tu nipo online, sawa damu yangu. Namba ya WhatsApp ni 0755 826 931. WhatsApp namba ni 0755 826 931. Bahati mbaya sana, kuna rafiki huwa anahisi kwamba labda ukiwa unatumia simu ya tochi huwezi kupata love message. Jamani, hata kama una simu ya kibatari oh, damu yangu utazipata tu, sawa eh? Love message unazipata bila tatizo lolote. Nikusalimie Pius Castro. Asante sana damu yangu kwa upendo wako, lakini vile vile Rosemary Mwakasege ambaye huyu yeye amekuwa akifuatilia sana kupitia YouTube, yuko Dar es Salaam pale. Vile vile kuna Miss Nasihati, upo mama. Wengine ni Young Mau, Young Mau yeye ananisikiza moja kwa moja kupitia 101.1 Sua FM. Lakini mwingine ni Abdalla kutoka Kenya pale, amekuwa bonge moja la mdau, ameleta pia marafiki zake wengi tu wanasikiliza pia kupitia YouTube. Mimi niseme tu asante sana kwa upendo wako damu yangu. Shukrani za dhati kabisa nazirudisha kwa meneja wangu ambaye huyu basi yeye ndo anasababisha mambo yote yanaenda kupitia YouTube channel na platform nyingine za mitandaoni. Anaitwa maker_Bluzz. Maker_Bluzz, unaweza ukamtafuta popote, pia anatumia jina hilo hilo maker_Bluzz. Mimi niseme asante sana damu yangu. Nitaka kumalizaje bana? Medi yuko mbali. Nilikuwa natamani asikike. Medi? Bana, wakati tunamalizia ni kwamba kuna damu yangu mmoja alikuwa ananiuliza yuko pande za Mdaula. Nilikuwa nasema hivi unafanya na UMC? Nikasema huyu kasahau kwa sababu unakumbuka siku ile interview yetu ya kwanza ile Medi? Unaikumbuka? Niligusia hiyo kitu kwamba tunafanya hizi mambo na wewe pia ukasema tuko pamoja. Kwa hiyo basi wewe rafiki pia ambaye unahitaji sijui MC za hizi shughuli ndo kwanza zikumekucha utanitafuta kwa namba hizo hizo, alafu mimi nitakuja na Medi. Yaani popote pale mimi nitaongozana na Medi Medinho. Lakini vile vile utachagua kama utataka hata Ima pia tutakuja naye. Sawa damu yangu Mimi niseme asante sana, nikutakia usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Na kuacha na Brazili Medi Medinho.
Sua FM, kilimo ni hazina. Kilimo ni hazina.
Wazani.